Yes, yes. Hello, guys. Hello, guys. And a very good evening to all our fans. It is exactly 18:26 in Kenyan time. Ni saa 12 na dakika 26. In front of you ni Man Rashid hapa mwenyewe. Kwanza ni kumshukuru Mungu kwa kuwa amenifikisha hapa na amenipa uwezo na amenifikisha mpaka hapa nilipo. And before anything, let us pray for the show and then we go to our daily business. Let us all bow down our heads. Heavenly Father, we come to you this morning. We come to you this great evening, giving you thanks for giving us life, giving you thanks for getting us here where we are. We ask for your forgiveness, O Lord. Please forgive us our sins. Remove us from the book of sins and put us in the book of blessings, O Lord. Lord, as I update our fans, be with me, and as I finish, be with me. Keep on blessing us and keep on guiding us. And for that short prayer, I do pray, trusting and believing in Jesus Christ's name. Amen. Well, guys, hapa mnaponiona nimekuja leo ku update and thank you so much. Kuna fan aliniambia nikuwe naomba nikiwa nimefungua macho. Sijazoea but I'm trying. Napata nimefungua, napata nimefunga. But that is not the main issue of concern. Unavoniona hapa nimetoka kanisani leo. Tumeshinda huko and we've been with the family praying for them. Wako na newborn. Actually tuko hapa leo after this update immediately naenda hapo kwao. We are doing prayers, we are going to kesha while we pray. Lazima hiyo nyumba ikuwe clean, lazima hiyo nyumba ikuwe cleansed, ndio huyo newborn baby apate place safi ya kukaa, kusikuwe na issues kama zile zinakuwa kwa dunia. We know we are in very tough times, but with God everything will be okay. First and foremost, nasikia vitu sio mzuri hiyo side ya kwa kina Kama, but I will be back in Nairobi soon. Let us pray everything will go right. Pia nasikia kuna mtetezi anakama. Queen Lilaya has been standing with them. Queen Lilaya has been standing with the family of Riaga. I really thank God for giving us Queen Lilaya. Something else, kuna watu wanasema they do not fellowship. Actually today ndo nita expose my number in public. I've been thinking about it, I've been reasoning about it, and I've really accepted that today is the day that I'm going to expose my number in public. Nitaweka hapo kwa bio for anyone that feels they need to fellowship and they are not fellowshipping. You will just hit my inbox, nitakuadd kwa group. On Sundays tunaweza kuwa tukifanya something alive, tunaweza fanyaga WhatsApp call ama live YouTube show, hata TikTok. I don't have a TikTok but I can open for you our fans. Bora tu ni kazi ya Mungu tunafanya, si ndio? And I hope you will support us through the journey. I really, really thank you guys. I really, really thank you guys. Place nimetoka, ai, si pa rahisi. Place nimetoka si pa rahisi. Nashukuru Mungu sana. Ukiona mimi ni mtu leo naweza sema I can fully attest. Naamka healthily, I'm going to church, I'm going and I'm praising God without anything bad happening. Let me tell you something. God is real. God is real. Mi ni mse unaniona hapa at this point, mimi si mse naweza enda nianze kuambia mtu shida zangu. I know who I will tell my problems to and I know who will solve my problems. So hata wewe mwenye uko hapo, usikuwe mtu mwenye unapenda kucomplain complain. Usikuwe mtu mwenye unapenda kucomplain complain. Yes, you can speak about your problems to people, but isikuwe ati ni kama unalilia watu. You just know there's a God in heaven and God works in wonders. And this is a proof. Nione this, niko hivi. Actually hii kiatu ni ngumu sana ubelieve, but it's a fan. A fan sent me this shoe from Italy. A fan aliendea hii shoe kwa shop Italy na akaiparcel to Rashid. Akaiparcel to Rashid, ndio Rashid aendelee kugrow kwa ministry. And I'm praying and I know that God will grow me day by day, day by day, and I will be a full-time evangelist. Sitaki hiyo nyota nimekuwa nayo itumike in a bad world. And that's why today I've gathered all my courage to update you guys, and I hope you're praying for me. Hiyo namba yenye naenda kuweka hapo kwa bio, if you feel kwenye huko, you guys, most of you guys are outside there, Dubai, Qatar, Germany, wengi wenyu mko kazi, mko held up, hata mwezi toka nje. Wengine hamna hiyo time. So kama huwezi toka, tunaweza kuwa tunaamua tunakuwa na a session. If you can't go to church, Then why not we bring church to you? So you just be having your book, your Bible and your pen, and I'll be on the other side probably with some pastors. Actually, naweza kuwa naenda church, tuna live record, tuna live session, all for the sake of you, our fans. That is one. Secondly, now that I have a new strength, sahi niko na nguvu mpya. Sahi mimi I am feeling like I am David, and I know, through the power of God, through the power of Jesus Christ, I will be David and I will conquer. Kuna mtu mmoja nataka kutafuta tumalize, anaitwa Don. I hope itasolve hizo issues zote. There are so many unsolved issues that need uncovering. First ni Don. That is a mission that I need to uncover. That is a mission that I need to fully accomplish and make sure imefika mwisho. Mission ya Don, since ilikuwa part of me, mimi bado nilikuwa kwa hiyo story ya Don. I don't know what they might be planning. So I'm depending on God and I know atanipea nguvu, na ni the moment nimerudi Nairobi tutakuwa tumecapture Don. Tutacapture Don na tutamaliza what they are doing, na kama ni kumchange tutamchange, na kama hataki kuchenjika atakuwa prosecuted. And apart from that, I want to know what is wrong with Kamau. All with the help of my mentor Riaga and the help of my mentors Mankolo, Manjonte, Don Jeffrey. Right now I'm in Nakuru, guys. I came to fellowship. I was up the prayer mountain for some time. And since pale mimi bado ni youth, mimi ni kijana lakini si kijana mdogo sana kwa church, so nimekuwa privileged ku fellowship na watu wengine. That's why I'm here. A few moments after this update ndafuata hawa, tuende na wao and we pray for the family. Thank you guys. What I want to insist and what I want to urge you, you keep supporting us. Please, if you haven't subscribed to this channel, subscribe, subscribe, subscribe. Share this video, share this video. Na msisahau, this is the announcement I wanted to give you. Since apparently, I know, this is what I know. I know, and you guys can relate with me. Kuna watu hawana place ya kufellowship. Not that they don't want to fellowship. Ni juu circumstance imeweka pale. Wewe umeenda huko, umeenda kutafuta home and everything. Ama uko job na huwezi toka. Ama hata wewe mwenyewe una feel too inconvenience, maybe properly, maybe church unaenda hauamini kama ni church ina go the right way, why not fellowship with us? Na hiyo ni sanctuary yenye hakuna mtu anakuita kukwambia do this and this, do this economic activity. Hapana. Hakuna ati church electricity bill tunaenda kulipa, hakuna do ya kuchanga church tunaenda kuchanga ati tujenge church. It's something that we are doing here online. So it's something that will be absolutely free. Ku praise God haiko charge, si ndio? I just pray that you keep supporting us. Mtupende na mtuvumilie. Things are going to be better with God. Si ndio? Wa. Aha. Sorry guys, manze, nilikuwa na update lakini imebidi nimetoka juu ya kurush. Time is moving by na unajua hiyo time unalala. Wale watu tunaenda kuombea ndo wale huko mbele, tunaenda tuingie kwa ile gate actually huko mbele. One thing I know ni time unalala ndo shetani huamua kuingilia. So apparently before hata tufike huko mbele, wacha ni update hapa. We are going to pray for that household because they've had a new child. Not only me, sisi wote pia wao wana pray. Hakuna mse superior mbele ya God, kila mtu ako equal mbele ya God. And basically what I want to say, huko nimetoka juu ya time, so imebidi tumekimbia tuharakishe mambo ndio time isituishie before to pray, because ukilala time tu umelala, time umelala ndo devil anaingilia katikati. So before devil aingilie katikati, sisi na sisi tuna intervene na prayer. Uki intervene na prayer mambo inakuwa best. So let us go. But I won't show you everything. I won't show you the family because it's a very private family. Not me wanting, but it's their request. Cameraman, kuja hapa kando yangu kama unaweza. It is yeah. Come hapa kando yangu. Come to hapa kando yangu. Yes. We just walk with the people as we are walking to that gate so that they can witness our journey. Sitaki nasikiaga hapa social media people claim this and this and this. Ati watu hufanya vitu zenye si real. Those I don't know. Hizo wacha zikae kando. So apparently I'm almost at the gate. Cameraman, unaweza onyesha pale mbele. I'm almost at the gate and since nafika hapo imefika time ya kuzima kamera since sitaki waone ni kama nimego against what they want. Sitaki waone kama nimego against their wish ya kukua wasikue exposed. And by the way, kuna watu wengi sana sijui kwenye wako. I can't remember the last update of where our lady is. I don't know how Riaga is. I've not talked to Riaga in a very long while. Nimeona sijaona akipost hata jana. I don't know what's happening. Ama situation inakuwa ngumu hiyo side. I don't know. I'll have to make a call. I really appreciate nyinyi wote mwenye mnatuma blessings zenyu. Nyinyi wote mwenye mnapiganga simu kucheck up on us. May God bless you. May God touch you differently. May God bless Riaga. May God bless all of you. Sasha ni Sasha. Sasha Zawadi. Sasha Zawadi. Sasha Zawadi na nani? Sasha Zawadi na familia ya Aisha. Yeah, familia ya Aisha. I really appreciate you. Kama sio nyinyi, by the way, I'd have been sleeping hungry. Thank you so much. Actually, familia ya Aisha kwanza for sending me this. Thank you so much. As I switch that camera off, as my camera switches that camera off, nafunguliwa gate actually nikaingia. So guys, it's very urgent. Let me go. God bless you all. I love you all. Kwaherini.